Wanaume wengine ndo makhabithi, anaoa mke mwenyewe, kesi zinakuja, alafu anamwambia mkewe, ah, zama we upo upo tu, za bomba inopita hiyo, mshenzi mkubwa wewe. Yaani mkeo umemuoa wewe. Ndio. Kuna mmoja ananiambia, mume wangu nikitoka naye tuko kwenye gari mathalan, na mji wenyewe ni Dar es Salaam. Dar es Salaam mambo yake ni tofauti kabisa na huku kwengine kabisa. Basi kule atoka na mumewe wanapita hivi mathalan, Dar es Salaam ni foleni, mji wa foleni. Sasa mkasimama kwenye foleni hivi au mataa hivi mmesimama, basi yakapita manyangarika fulani hivi, basi huwa anamwambia mkewe, ah, yani natamani nikushushe mara moja, nimchukue yule nimpakie, nijisikie sasa kama natembea na mwanamke. Yani huyo ni mkewe halali kabisa, kamuoa. We upo upo tu na tumbo lako sijui anaanza kumsimanga, huna shepu sijui kama wanaita shepu ya simba sijui chini mwembamba juu mnene tafrani. Baba we, Mwenyezi Mungu ndo kaumba hivi makusudi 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 makusudi. Pengine huyo mkeo angelikuwa na shepu hilo, ungelikuwa unaziniwa mkeo wewe katika shahr miat mara, mwezi mmoja waziniwa mara 100 mkeo. Nini? Ana shepu nzuri na wewe wamwachia jibanabana, enda na hivyo. Mwenyezi Mungu akupa mke huyo, watu hata hawamtizami. Shukuru, watu hawamtizami, unaye peke yako huyo huyo simba, lakini unaye peke yako. Sasa ukija ukipewa huyo ngamia au farasi, ukija ukipewa huyo ngamia, ikawa wewe na wenzio mwatumia ngamia huyo kwenda safari zenu, na pengine wengine wakawa wanakwenda safari za mbali kuliko wewe. Shukuru. Kwa hivyo.